Bwana harusi. Mungu wetu apewe sifa. Haleluya. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 25 na mstari wake wa kwanza tutasoma mpaka ule wa 13. Tutakuwa tunasoma taratibu ili tuweze kujifunza. Tuko hapa kujifunza neno la Mungu na tuko hapa kwa ajili ya kuandaliwa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Mungu wetu apewe sifa. Haleluya. Maneno ya Mungu yanasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa maandiko yanatuambia ndipo ufalme wa mbinguni unapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao. Hebu rudia tena, waliotwaa taa zao. Mungu wetu apewe sifa. Hawa ni wanawali wangapi? 10. Mungu wetu apewe sifa. Hawa ni wanawali 10, lakini katika hiyo namba 10 kuna wanawali watano na kuna wanawali watano. Kuna wanawali ambao wametafasiriwa kwamba hawa ni wanawali wapumbavu. Mungu wetu apewe sifa. Wanawali wapumbavu ni hawa ambao walichukua taa zao, alafu kumbuka tunamsubiri bwana harusi. Wanachukua taa zao, wanakwenda kumsubiri bwana harusi. Hao wanawali wapumbavu wakatoa tu taa peke yake, wakasahau mafuta. Mungu wetu apewe sifa. Waliposahau mafuta, maana yake walienda nyumbani wakalala. Usiku ulipoingia wakalala, wameandaa taa vizuri, lakini mafuta hawajaandaa. Kuna wanawali hawa wengine watano wenye busara, wao walitwaa taa. Walipochukua taa zao wakachukua na mafuta, wakaenda kwa ajili ya kumsubiri bwana harusi, ili bwana harusi muda wote atakaoingia, akiingia usiku, maana yake wataweka taa zao, wataweka mafuta kwenye taa zao. Watakapomaliza kuweka taa kwenye mafuta kwenye taa zao, na watawasha taa zao, watampokea na kumlaki bwana harusi kwa furaha na kwa kumuona. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hawa wapumbavu wao walifanikiwa kuandaa taa. Walipofanikiwa kuandaa taa, maana yake hawakuchukua mafuta. Bwana apewe sifa. Na bwana harusi alipokuja, maandiko yanazungumza kwamba alipokuja bwana harusi, kila kukasikia na kelele, wakaamshana, bwana harusi amefika. Hawa wapumbavu badala ya kwenda moja kwa moja kumlaki bwana harusi, hawa wapumbavu walienda kuanza kuazima mafuta. Nakwambia walikuwa wameiandaa, lakini mafuta walikuwa hawajachukua, si ndio? Mungu wetu apewe sifa. Hawa ni wapumbavu. Bwana apewe sifa. Kwa maana hiyo walipochukua namna hiyo, bwana harusi anafika. Hawa ambao wenye busara wakachukua taa zao, wakaweka mafuta, wakawasha. Walipowasha wakamlaki bwana harusi kwa furaha na ndelemo. Mungu wetu apewe sifa. Lakini maandiko yanasema mstari wa 4, bali wale wenye busara taa walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mara akaondoka wanawali wale watano wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Mafuta, taa yako ina mafuta eh? Haina. Taa maana yake nini? Tujibu, taa maana yake nini? Eh? Na mwangaza wa njia zangu au wa miguu yangu. Maana yake neno la Mungu ni taa. Na maandiko anazungumza kwamba na neno la Kristo na likae kwa wingi wapi? Mioyoni mwetu. Kwa maana hiyo, palipo na neno, hao watu watamlaki bwana harusi.
Maana yake utaenda kuazima, na ndio maana itakuwa siku za mwisho neno litakapofungwa, kuna watu watalitafuta neno na wasilione.